Kuna platform ambayo nimeona Wakristo wanakusanyika kwenda, Wakristo na Waislamu. Mimi I don't want to talk about Islamic. Wewe siongei kuhusu Waislamu. Acha niongee kwa habari ya vijana wote kwa ujumla. Vijana wameacha kutulia katika maadili. Vijana wameacha kutulia katika maadili mazuri ya kuwafanya watu wawaone ni wema na kutaka kuwaposa na kuwaoa kwa haki. Badala yake wanaenda kwenye hizo platform. Wanachofanya ni nini? Wanachoenda kufanya ni nini? Ni kujionyesha. Kuna namna wanavaa kimvuto. Alafu mwanaume anafika pale anaangalia katika 10 au 20 au 15, anaangalia au 7, anaangalia anasema namtaka huyu. Yule mwanamke anasogea, anaulizwa umempenda? Sijampenda. Kwa nini? Sitaki mtu mweusi, sitaki mtu mweupe. Mwanaume umempenda huyu ndio. Kwani nimempenda? Ana shape, ana mwanamke anauliza una nini? Unamiliki nini? So imagine process ya kumiliki mke wa kufanya naye maisha haipo tena kwenye magoti, haipo tena kwenye hekima za wazee, haipo tena kwenye hekima za kanisani tunazofundishwa, zipo kwenye kuangalia mitazamo ya kawaida. So unataka mwanamke, kuna platform shetani anatumia. Kumbuka nakwambia mbinu ambazo shetani anatumia kutuua sisi vijana, kupoteza future zetu ni kama hii. Imagine kuna kipindi kabisa, the TV show, live the reality TV show ambayo watu wanakusanyika hapo, unaenda unajichagulia mwanamke. Mwanamke, maana hebu waza mama yangu mimi angechagulia mtandaoni na hatujawahi kuona hata ndoa imefungwa kutokea hapo. Maana yake ni kwamba nini kinatokea? Unamchukua mwanamke, anakuwa mpenzi wako siku mbili tatu, miezi miwili, kwa sababu ulimpata kwenye mtandao, hapakuwa na mafunuo, hapakuwa na maelekezo ya kimungu, uliangalia shape, mwanamke naye aliangalia uchumi, mnashindwana, mnazoana, unadropiwa, ukidropiwa unarudi tena pale. Hebu waza unapatia leo hii nimekuona kwenye TV unajinadi pale na mtu amekuchagua. Baada ya muda nakuona mtaani hujaolewa, nitakuoa kweli? Nitasema wewe ushatumika vya kutosha huyu. Nitakuoa kweli? Hivi tangu lini ndoa ikaamuliwa mbele ya kamera? Mbele ya kamera ndo ndoa inaamuliwa. Based on kwa kuangalia nini? Ana nini? Anaonekanaje? Anamiliki nini? Lakini hatuoni Wakristo. Wakristo tuoni kama tumefunikwa hivi. Kipindi cha TV kinaonyeshwa na watu, lakini nyuma yake shetani yupo. Kazi ni nini? Kukuambia usiombe kuhusu mwenza, usiombe kuhusu mke. Ukitaka mke nenda pale, jionyeshe pale, chagua mke pale. Hawadumu hawa watu, hawaendi popote. Niambie mpaka leo ndoa ngapi zimefungwa kwenye hicho kipindi? Hakuna hata ndoa ambayo ishakufungwa. Fuatilia mpaka hivi nakwambia, fuatilia unionyeshe, niambie prophet unasema hivi lakini ndoa hii hapa inadumu leo na miaka 3 kwenye ndoa na watoto hawa hapa wamezaliwa. Hakuna kinachodumu, watu hawadumu. Kwa nini? Mtu uliyempata kwenye kamera, aliyekuangalia unamiliki nini, na wewe uliangalia muonekano wake, mnaishije? Ni mpango wa shetani kututoa kwenye focus, lakini hatuoni. Hatuoni. So nini kingine kinatokea? Mapenzi yamerahisishwa. Leo hii unamwona tu mtandaoni, mwanamke mtandaoni, unamtongoza, anakuja nyumbani kwako, anakuwa mpenzi wako. Unamhudumia, baada ya muda fulani umemchoka, unamwacha, unakuwa unachukua mwingine. Kawaida. Hatushtuki. Lakini binti ambaye ana malengo hawezi kuwa rahisi kiasi hicho. Atapiga magoti, Baba, katika jina la Yesu, ni wakati wangu wa kuolewa. Mungu, mimi na hatima na kitu nataka kufanya kwenye dunia. Kuna sehemu nataka kwenda, nimekataa kuwa mtu wa kawaida, nataka kuwa mtumishi mwenye matokeo, nataka kuwa mtu mwenye matokeo, mfanyabiashara mwenye matokeo, nisaidie nimpate mtu ambaye ana uwezo wa kukaa na mimi tukatimiza malengo. Huyo dada yuko kwenye anapiga magoti, hawezi kupata kitu feki. Mungu sio dhalimu ashindwe kumjibu mtoto wake, lakini tuko busy, tuko busy, tunapiga picha, tunajiposti, tunapiga picha, tunajibinua. Mwanaume unapiga picha unaonyesha uwezo ulionao, gari ulionayo. Mwanamke akikuona anavutiwa na wewe. Mwanamke akisha kuona akivutiwa na wewe, anaamua kufanya maisha na wewe. Baada ya muda anagundua huna roho nzuri, una tamaa, anakuacha, anakuwa mwingine. So umeshatembea na wadada wa kutosha, malana kibao, na mdada naye ushatembea na wanaume wa kutosha, malana kibao. Umejibebeshea hapo. Alafu unategemea utakuwa mke mwema. Kwa nani? Hawezi kuwa mke mwema. Kama tumefikia level ambayo wake tunawapatia kwenye mitandao, sio kwenye magoti, sio kwenye makanisa yetu, sio kwenye maeneo yetu husika, sio kwenye familia zetu, sio sehemu ambayo Mungu ameandaa. Kuna platform Mungu ameziandaa za kukutanisha, lakini sio ya kuorganiziwa. Wanawake njoni mjinadi, wanaume njoni mjinadi hapa, afu tuone nani anaondoka na mwanamke, tunashangilia. Ni shetani, ni mbinu zake hizi. So nakuamsha usingizini, najua huwezi kuona haya. Jicho langu limeona mbali kwamba kuna hizi platform ambazo ni kama za kawaida hivi, lakini zinaashiria ushetani mkubwa. Hatima za vijana zinamezwa kwenye maeneo hayo. Imeniuma sana. Mchungaji ambaye watu wanategemea kwenda kumuomba yeye awaombee wapate wake wema, waume wema, yeye naye ameenda kuangalia katika list ya waliomo anajitwalia yupi. Nikasema Mungu wangu, hiki ni kizazi gani? Maana baada ya miaka 20 tutakuwa na watu gani? Kama hawa ndio wachungaji wetu, tutakuwa na watu wa namna gani? Wewe kijana unayesikia leo, amua kubadilika, kuwa mtu wa maana, mtafute Mungu. Mtafute Mungu akubadilishe. Kuwa na Mungu, tafuta marafiki wazuri ambao watakusaidia kukua na kumjua Mungu. Haujajiumba duniani, umeumbwa, na kwa sababu umeumbwa, aliyekuumba anataka ukue, ufikie kiwango fulani. So lazima upambanie kukua.
Huwezi kubaki hapo milele. Huwezi kubaki hapo milele. Lakini jambo lingine ni hili hapa. Luka 10:40-42. Luka 10:40-42. Basi Bwana akajibu akamwambia, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Tunaona watu wawili ambao hapa Yesu aliwatembelea. Kulikuwa na Martha, kulikuwa na Mariamu. So Yesu alipowatembelea hawa, Martha alikuwa busy sana. Martha alikuwa busy sana kumwandalia Yesu vyakula vizuri, Yesu ale vizuri, enjoy muda atakaokaa pale. Lakini Miriam yeye au Mariam yeye alichagua kumsikiliza Yesu. Sio tunashangaa Yesu anamwambia Martha, nia yako ni njema ya kunihudumia mimi, lakini Mariam amejichagulia fungu lililo jema kukaa kunisikiliza. Kwa nini? Wewe mimi kila hapa nikishaondoka, kesho utakusahau, nitakula tena. Lakini hiki ambacho nampa Miriam hapa kitamsaidia kwenye maisha yake. So Mariam huyu atasaidika kwenye maisha yake kwa sababu ya hekima ambayo naipanda leo. Wewe Martha una nia nzuri ya kuniandalia chakula nile nishibe, lakini haitoshi. Hii sio ya kudumu. Kaa chini, sikiliza. So na wewe nakwambiaje? Achana burudani sasa hivi. Ndio burudani ni muhimu, hatukatai, lakini hazidumu. Utasikiza muziki leo, kesho utaenda tena. Unaenda klabu leo, kesho utaenda tena. Na klabu haiwezi kukupa kitu cha kudumu. Lakini ibada unaoattend leo inaweza kuweka kitu cha thamani ndani yako, cha kukupa kumbukumbu ya maisha ya kudumu. Unaweza ukapuuza ibada za mikesha ambazo unahudhuria, lakini hizi ibada za mikesha zikaweka alama ya kudumu kwenye maisha yako. Kijana ambaye una future nzuri na hauna muda na Mungu wa private, wewe hauendi popote. Kijana ambaye una future kubwa na hauna muda binafsi na Mungu, niamini mimi, utaishia kupigia makofi wengine, utaishia kuwa mtumwa wa watu wengine. Kumbuka, haupo duniani kutimiza kusudi. Una ndoto, una future, una sehemu unaenda, na hauwezi kufanikiwa kwa kuwa mtu ambaye ni shabiki tu wa watu wengine. Lazima utenge muda na wewe na Mungu. Mungu uliyemtengeneza fulani, nitengeneze na mimi yeye Bwana. Mungu anatengeneza watu sirini. Kuna gharama ya kulipa ya wazi na sirini. Mungu anamtengeneza mtu kwa siri. Muda unaotumia peke yako, hamna anayekuona, huo una mata sana kuliko muda ambao unajazana kwenye vitu vya ovyo, maklabu. Huko tu sehemu una uwezo kukaa kwenye mabada ya mipira kwa muda mrefu, lakini uwezo kukaa dakika 15, 20, 30, lisaa kwenye maombi. It's a problem. Tatizo. So lazima utenge muda ukae karibu na Mungu. Lakini nini kingine kinatokea hapa? So shetani anayajaza maisha vitu vinavyovutia. Mbinu nyingine ambayo shetani anaitumia, anaweka ladha kwenye vitu vingi ili usimtafute Mungu. Anakupa ladha ya movie. Angalia sasa hivi kuna mamovie kibao kwa YouTube, unaangalia hii, ikitoka hii inakuja hii, kabla haijaisha inazuka nyingine. So uko busy unafuatilia movie hii, ukimaliza movie hii inakuja movie hii, ukimaliza movie hii, movie hii, mpaka unamaliza kuangalia movie zote, umechoka, huna muda wa kusali, huna muda wa kuomba. Mkristo umespendi masaa mengi kwenye movie. Tule tukaombe sasa. Huwezi. Umechoka. So shetani anakuingizia burudani kila leo. Anakuambia kuna movie hii inaitwa movie fulani, unaifuatilia. Kesho kuna movie nyingine unaifuatilia. Kesho kuna movie nyingine umeifuatilia. Kwa unakuwa mtu wa kufuatilia movie kila leo. Nini kinatokea? Hatima yako inanyonywa. Unakuwa mtu mwenye mataarifa mengi ambayo hayakusaidii kitu. Hivi unajua maana ya movie? Movie ni maigizo. Watu wanakaa wanaigiza kitu. Yaani imagine unaangalia kabisa unajua hivi, hapa ni watu wanaigiza. Alafu cha ajabu ni kwamba jana wameigiza mapenzi, leo mapenzi. Na ushtuki. Ni mapenzi, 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 mapenzi. Maisha ya kawaida ya kila siku. Lakini unajua wanaigiza. Hakuna elimu unayoipata ya maana itakusaidia kwenye future yako. Sio kila movie ni mbaya, lakini sio kila movie ni nzuri. Wewe unajua kabisa kwamba movie iliyopita ya hawa watu haikuwa na elimu yoyote zaidi ya kufundisha mapenzi. Ni nyingine ndio ni mapenzi. Mapenzi, mapenzi gani? Unahitaji mapenzi wewe? Unahitaji kumjua Mungu, ufuatilie future yako. Focus to your destiny. Focus na future yako, mtu wa Mungu. Ni muhimu sana mtu uishi kwa kujua nini ambacho unatakiwa kufanya kwenye dunia. Usiishi mradi, ishi kwa makusudi, ishi kwa mipango dhahiri, ishi kwa kufuata kanuni. Mungu anataka uishi kwa kujua kile ambacho amekuitia. Haujaja duniani kwa mtu wa kawaida, umekuja duniani kutimiza malengo. Kuna kusudi Mungu amekupa. Kusudi lako halipo kwenye kuangalia movie. Kusudi lako limefungwa kwenye kumtafuta Mungu. Mtafute Mungu akwambie uguse wapi maisha yakae sawa. Utakuwa mtumwa wa kuangalia watu tu. Wewe watu hawatakuangalia milele. Mimi hata nikifa leo, mimi nitadumu kwa sababu kuna clip za kutosha mitandaoni. Labda mitandao yote ifutwe. YouTube kuna mavideo zaidi ya 1000 watu wataangalia. Ukienda TikTok yamejaa, Instagram yamejaa. So hata nikifa leo nitaendelea kuishi. Wewe ukifa leo hamna anayekukumbuka. Huna chochote ulichokifanya duniani. Umekuwa mtumwa tu wa kuangalia movie za watu wengine. Badilika. Shetani anakuingizia burudani, mara anakuletea kubeti, mara anakuletea sijui burudani fulani. Unakuwa mtumwa tu. Nyimbo za watu, Mkristo kabisa umeokoka, una nyimbo za dunia kwenye simu yako na za hovyo kweli kweli, na unaona ni sawa.